Ni mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo mgumu. Pamba wamekuja hii leo tofauti na watu ambao walikuwa wanafikiria pengine wangekuja kimdebwedo, wangekuwa wepesi. Wamekuwa tofauti, walikuwa very compact, wamecheza kwa nidhamu kubwa sana, na sisi kwa dhati kabisa kama baba ya mpira wa miguu Tanzania tunawapongeza Pamba Football Club. Ni vijana wetu wako ligi daraja la kwanza, kwa hiyo sisi wale wako chini yetu pamoja na vilabu vingine vyote vya Tanzania. Kwa hiyo tumevutiwa na kiwango chao, tumevutiwa na ubora wao, lakini kubwa kabisa tumevutiwa na nidhamu yao. Katika nyakati ambazo Simba Sports tunaongoza mabao matatu, Pamba waliendelea kustick kwenye mpango wao, waliendelea kusimama kwenye nidhamu yao ya kulinda zaidi. Ungetegemea ingekuwa timu ambayo haina nidhamu, wangefunguka, wangeanza kupagawa kutafuta mabao, lakini wenyewe wakasalia kwenye mpango wao na hatimaye Simba tukaondoka na alama 4. Tunawapongeza, lakini sisi kama Simba tumefurahi sana. Tumetimiza lengo letu kubwa la kutinga nusu finali na sasa tunaiangalia nusu finali na hatimaye finali. Lengo letu kubwa wana Simba ni kuchukua kikombe hiki cha kombe la shirikisho la Azam Sports. Hatukubali kuishia robo finali, hatukubali kuishia nusu finali na hatutakubali kuwa washindi wa pili. Tunachokitaka kama Simba ni kuwa washindi wa kwanza, kwa maana kuchukua ubingwa, na hilo linawezekana sana insha Allah. Kwa ubora wetu hakuna kinachoshindikana.
Mnaenda kucheza na Yanga ambao hawajawahi kupata matokeo ya aina yoyote katika kombe la FA dhidi ya Simba. Unahisi unaenda kuona mchezo wa aina gani kama unaenda kucheza nje ya Dar es Salaam?
Ni mchezo mgumu, wakubwa wawili wa nchi wanakutana, japo sisi ni wakubwa zaidi yao. Ni mchezo ambao ni mchezo wa nchi, ni mchezo mkubwa, lakini hakuna namna. Sisi tutaingia kwa mipango yetu madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Hatutarajii na haitokuwa hivyo Yanga wakaja kwenye mchezo wa nusu finali kama ambavyo walikuja kwenye mchezo wa ligi kuu hapa, walikuja kichwa kichwa. Tunaamini kabisa huko kwenye nusu finali watakuja wakiwa na umakini zaidi, na hapo ndipo ambapo mchezo utakuwa mgumu.
Ahmed, unasema kwamba Yanga walikuja kichwa kichwa kwenye mchezo wa ligi kuu, lakini mlishindwa kupata matokeo, katoka sare. Pengine wakija wakiwa wamejipanga zaidi, unaamini utakuwa mchezo wa namna gani? Sio utakuwa mgumu kwenu?
Utakuwa mgumu, utakuwa mchezo mgumu sana. Tulishindwa kupata matokeo katika nyakati ambazo walikuwa hovyo. Unaweza kusema ni Mungu tu. Kuna nyakati Mwenyezi Mungu anaamua kuonesha ukubwa wake, lakini vile vile anaamua kuwalinda waja wake. Aliwalinda siku zile Yanga Afrika. Kwa hiyo watakapokuja safari nyingine inakuwa ni safari ya kupasuka. Uzuri wa hizi knockout stage, hakuna sare, hakuna suluhu, ni lazima mtu apasuke. Na hiyo siku mimi niseme tu ya kwamba tutakwenda kupasuana nao.
Mnaenda kucheza pasimo.
Mzee wa Mikito Nunu.